Ya Halmashauri ya Manispaa Moshi inatekeleza mradi wa mboji kwa kupitia ufadhili wa Mjidada Tübingen ambao uko Ujerumani. Kwa hiyo kwa sambamba tumeweza kukamilisha ujenzi, lakini pia tumeweza kuanza uendeshaji kuanzia Disemba 2020. Kwa hiyo kwa sasa pamoja na shughuli nyingi ambazo tunazifanya, tunahamasisha wanafunzi. Mpaka sasa hivi tumeshapitia takriban shule 20 za msingi kwa ajili ya kuweza kutoa elimu ya utunzaji wa mazingira, lakini pia kuhamasisha wanafunzi kuweza kutenganisha takataka na kuweza kutengeneza mboji katika ngazi ya shule, lakini pia katika ngazi za familia zao. Vile vile tumeonyesha umuhimu wa kuweza kutumia mboji hizo ambazo wanatakiwa kutumia kwenye bustani ndogo ndogo za mboga mboga nyumbani, lakini pia bustani za mashuleni ikiwa pamoja na maua au garden. Kwa hiyo pamoja na kuanzisha mradi huu, lengo kubwa ni kutunza mazingira, lakini pia kutengeneza ajira kwa vijana, lakini vile vile kuingiza kipato katika halmashauri. Kwa hiyo kwa sasa tunazalisha mboji ya kutosha ambayo ina ubora mkubwa ambao tumeshaipima kwenye maeneo tofauti tofauti. Tumeipima Chuo Kikuu SUA, tumeipima Cropnut Nairobi, tumeipima Ujerumani, ambayo mwisho wa siku tumepata majibu ya kuridhisha ambayo inaonyesha virutubisho muhimu ambavyo vinatakiwa kuwepo ipo katika kiwango ambacho kinaridhisha, lakini pia vipimo vyote vimeonyesha pia kwamba hakuna kemikali yoyote ambayo imeweza kupatikana kwenye mboji ambayo tunazalisha. Lakini kubwa zaidi kwa sasa hivi tuna wateja wengi ambao mpaka sasa hivi hawajaweza kupata, hatujaweza kukamilisha oda yao kwa wakati, kwa sababu tuna wateja wakubwa sana, lakini pia tuna wateja wadogo wadogo. Wateja wakubwa tulionao ni makampuni ya maua, lakini tuna wateja mmoja mmoja ambao wanatoka katika ngazi za jamii ambazo zinatuzunguka, lakini wengine wanatoka maeneo tofauti tofauti, Arusha, Moshi na Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunajikita zaidi kuweza kuongeza kiasi ambacho tunakizalisha ili tuweze kukidhi mahitaji ya wateja. Kwa siku hatuwezi kusema kiasi gani, kwa sababu kama nilivyoelezea awali kwamba mlolongo wa uzalishaji hapa tangia tumechukua malighafi mpya inachukua takriban wiki 10 mpaka 12. Sana sana tunaweza kusema kuanzia wiki 8, kila wiki 8 tunakuwa na bachi mpya ambayo tunaitoa, ambayo kati ya tani 30 kila baada ya wiki 8. Au kwa kifupi sana tunaweza kusema katika kipindi cha miezi 3, kwa sababu kuna kutofautiana kulingana na kiasi cha malighafi ambayo tunaweza tukaipata masokoni. Tukizungumzia taka kijumla, taka ambazo ni mchanganyiko, uzalishaji ni tofauti na ukusanyaji. Uzalishaji tunazalisha takriban tani 220, lakini ukusanyaji tunakusanya, ukusanyaji na usafirishaji takriban tani 120 kwa siku. Unaweza kuona kuna tofauti, lakini tofauti inatokana na kwamba kuna taka nyingine ni mali, ukiachilia mbali hizi ambazo zinakuja kwenye mboji, kuna taka nyingine ambazo ni mali, ukichukulia chupa za plastiki, scraper, zote hizi zinaweza kupenya kwenye maeneo husika kwa ajili ya biashara. Ni kweli kuna changamoto sasa hivi ambazo zinatukabili kutokana kwanza na hali ya hewa. Hii ni dry season kwa sasa hivi, kwa hiyo tumeshuka sana kwenye ukusanyaji kwa sababu kwamba matunda, mboga mboga masokoni hata ukipita hali halisi kwamba iko katika kiwango cha chini sana. Kwa hiyo hali ya hewa inaathiri sana, lakini pia hali ya kiuchumi kwa mtu mmoja mmoja. Mwanzoni wakati tunaanza mradi hakuna mtu yote ambaye alikuwa anajishughulisha na ukusanyaji wa mboga mboga na matunda sokoni. Kwa hiyo sasa hivi kuna kikundi ambacho sio rasmi ambacho kinajipatia kipato kwa kukusanya hayo matunda na mboga mboga kwa ajili ya kuwauzia watu wenye mifugo.
Imetufanya tujisikie kuimarika zaidi kwa sababu tunatumia sana mbolea mboji, kwani ndiyo ambayo ni sahihi kwa nyakati hizi, kwa sababu inatufanya tusitumie mbolea zenye kemikali, hasa kwa maslahi zaidi ya afya za wanafunzi, afya zetu walimu na afya za watumiaji wengine, hasa kwa mazao ya mboga mboga, matunda na mimea ya chakula pia. Natoa wito kwa jamii kujifunza zaidi namna ya utengenezaji wa mbolea ya mboji ambayo wanaweza wakaitengeneza hata wao wenyewe majumbani kwao, kwa sababu haina gharama. Ni matumizi mazuri kwao, kwa afya zao na kwa watoto wao, na hasa kwa wazee, kwa kuwa Tunapoepuka matumizi ya mboga mboga zenye kemikali ama mimea inayotumia kemikali kwa wingi, tunaathiri zaidi kumaliza vile virutubisho vizuri vya mimea. Lakini tunapotumia mboji inasaidia kwanza kutengeneza nutrition, inasaidia kuimarisha mmea na kufanya mmea uwe na virutubisho vile vinavyostahili zaidi na kumea vizuri zaidi.
Hapa tumetembelea sehemu ambayo inatengenezewa mbolea mboji ambayo ina faida mbalimbali. Nazo ni rafiki kwa mazingira, pia ina virutubisho katika mimea, na pia hii mbolea inatengenezwa na vitu vitatu ambavyo ni mabaki ya mboga mboga, mabaki ya matunda na mabaki ya mimea. Pia nitakaporudi nyumbani nitaenda kuelimisha wenzangu jinsi ya kutengeneza mbolea ya mboji. Hii mbolea ina faida ambazo pia inakuza mimea, ni rafiki kwa mazingira na pia ina virutubisho mbalimbali katika mimea.
Nimefurahia maeneo haya ni mazuri. Pia ni eneo la kutengenezea mbolea ya mboji. Tumejifunza namna ya kutengeneza mbolea ya mboji na namna ya kutengeneza mbolea ya mboji. Nitakaporudi nyumbani nitaenda kuitengeneza. Nimejifunza kwamba mboji inatokana na vitu vitatu ambavyo ni mimea, matunda na mimea, matunda na mboga mboga.